Ukisoma taarifa ya LAC na ukifuatilia mijadala humu bungeni ya wabunge pamoja na taarifa za kamati miaka 3 nyuma, unaona namna ambavyo kuna hoja zinazungumzwa na wabunge mfululizo, wakitoa na ni case study, wakitoa na matukio halisi ambayo yanaripotiwa kwenye taarifa hizi, namna ambavyo tuna changamoto katika halmashauri zetu ni nyingi ambazo tukianza kutaja hapa kila case study katika kila halmashauri, unaona ni kwamba tunahitaji reforms za hali ya juu katika zile 4Rs za Mheshimiwa Rais. Muone namna ambavyo tunaweza tukashauri ili eneo kubwa ambalo litafanyika reform, halmashauri zifanyiwe reforms. Kwa mfano, kuna hoja moja, Mheshimiwa Spika, hoja ya kufanya wakurugenzi wa halmashauri kuwa na mfumo maalum wa kuwapata, sio tu kwamba umeharibu halmashauri A umepeleka halmashauri Z na kwamba kuna mchakato fulani fulani ilifanyika huko na ikaonekana kwamba hemu mumpeni hiyo nafasi. Tuzichukulie halmashauri zetu kama kampuni. Hivi sisi wabunge ambao watu ni wafanyabiashara au taasisi na makampuni ya binafsi ambao wanaendesha kampuni zao, hivi ukikabidhiwa kama serikali inapeleka ruzuku pale na ukaambiwa hemu bangua bongo, hemu brainstorm, hemu chakata, hemu buni, hemu create, tafuta namna ambavyo tunaweza tuka maximize hiyo ruzuku ambayo tumekupa. Tunaweza tukatumia hicho kidogo ambacho sisi tunakupa. Hemu ongeza akili yako, alafu hakikisha halmashauri yako inatengeneza vyanzo vipya vya mapato. Kuna shida kubwa. Sasa kuna zile ambazo zimefanya vibaya sana. Na mimi nipongeze kwangu Ikungi, halmashauri yangu ya Ikungi, mkurugenzi wetu anapambana, anajitahidi. Yaani naweza nikasimama hapa kifua mbele, anajitahidi. Na unaona namna ambavyo wanatamani mambo yaende. Sasa watu wa mjini, watu wa Dar es Salaam ukiangalia huku mpaka unashindwa kuelewa hivi huko mjini kuna ni kama kuna wezi zaidi huko. Na ni kitu ambacho unashangaa kwa sababu ngoja niwaambie, tunasema tunataka tufanye reforms kwenye upande wa halmashauri kwa sababu kuna watu wanatuangalia huko wanatuona sisi ni kama jokers. Ili neno nikilitumia, yani wanatuona kama tuna, yani kwa sababu ukifuatilia, ukisoma, ukifuatilia michakato na ukifuatilia michango ya humu ndani na taarifa tunazozitoa, yani ni zile zile kila mwaka tunaongea vile vile. Yani sasa wanajiuliza hivi nyinyi kama ukitangaza ajira za halmashauri za wakurugenzi, watu wakaomba ajira, wakafanyiwa vetting na mtu akaja akakuelezea, he, tumekupa kiasi fulani, tunataka ufanye moja mbili tatu na tutakupima kwa moja mbili tatu na ukishindwa unatoka. Hata kama mnataka kuwaweka watu fulani ambao ni makada, niseme kwa sababu mwisho wa siku ndio hiyo inakuwa hoja sometime. Basi wapo watu ambao wako huko huko lakini ni wana uwezo, basi wapeni hao. Na mtu akishajua kwamba performance na key performance indicators ni moja mbili tatu, ata perform, na akishindwa kuperform manake una haki ya kumtoa kwa sababu kashindwa mwenyewe. Sasa kuna vijana jamani kwenye nchi, wengine ni graduates, wengine wako huko mitaani, wana uwezo kiasi kwamba mtu anakuambia yani halmashauri inapewa kiasi hiki, mbona tunaweza tukafanya moja mbili tatu. Ukiwa open minded unaweza kuona namna ambavyo kuna potential kubwa kwa Watanzania. Wanafikiri, wana uwezo wa kubuni, akili zao zinafanya kazi. Watanzania wamezaa watoto wenye uwezo. Wanaona kama sisi tunatania kwa sababu tunafanya business as usual. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Rais, kuna moja ya hotuba, na nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, kuna moja ya hotuba alizungumza akazungumzia kwamba anafikiri tuanze kutoa mikataba kwa watendaji. Nafikiri kitu kama hicho. Mimi nilifurahi kwa sababu mamlaka inaanza kuzungumza hiyo lugha. Na niwaombe sana washauri wa Mheshimiwa Rais, tunaomba katika eneo moja tu, mambo mengine kwingine kote aache. Mimi naomba kwenye halmashauri tu afanye reforms kwenye halmashauri. Tuwapime wale watu, tuwachague kwa uwezo wao, tuwape hizo nafasi. Nafasi nyingine za uteuzi wapewe wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wapewe huko nafasi za uteuzi. Lakini hizi nyingine ambazo tunahitaji tupate mapato, jamani, mimi natoka kijijini, wananchi wangu wa Kikio, wananchi wangu wa Misughaa kule Singida Mashariki, wananchi wangu wa Dung'unyi, wananchi wangu wa Choda, Mkiwa, Ikungi, wanahitaji hizo fedha ili tukapeleke vitendanishi na vifaa tiba. Wakina mama wajifungulie sehemu ambayo kuna mazingira mazuri hospitali. Bado kuna changamoto kubwa ya upatikanaji wa mazingira ya shule, walimu wa kutosha, vifaa vya kufundishia na kujifunzia shuleni. Bado tuna changamoto. Kwa hiyo tukiona kama kuna matu kuna mabilioni ya fedha, waheshimiwa wabunge wengi wamezungumza, sisi tuko kule kwa wananchi, tukiona mabilioni ya fedha yanapigwa, wale watu wangu wa kule Mungaa hawawezi kunielewa. Ndio maana tunazungumza hivi na tunaomba mfanye kweli reforms kwenye upande wa halmashauri. Lakini Mheshimiwa Spika, mwenyekiti wa kamati na kamati yake ya LAC wamezungumzia kuhusu 10% ya mikopo ya halmashauri, na inasikitisha kwamba Bado makusanyo marejesho ya zile bilioni 79.769 bado hazijarudi mpaka leo. Tunapanga kurudisha mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri, na mimi natamani iwe hivyo kwa sababu katika zile 442 kuna wananchi wangu kule na wao watafaidika, lakini ni lazima tuwe na mikakati madhubuti ya kurudisha hizo hela, kwa sababu haiwezekani tukawa tunajipangia kufanya A, tunafanya vitu vingine ambavyo sio katika tulivyojipangia, alafu ni kama unakuwa unalima alafu nyuma majani yanaota. Kabla tujaenda huko, kwanza tujue kwamba hizo zinarudi, tuone mikakati ambayo ina inform kwamba zitarudije hizo ambazo hazijarudishwa mpaka leo. Alafu watu wa Dar es Salaam mimi nawashangaa, narudia tena Dar es Salaam, Kinondoni, Ilala, Temeke, Kigamboni wanadai, yani wanadai pesa nyingi, wameshindwa kukusanya. Yani watu wa mjini, sisi watu huko ambako hakuna hata internet, hakuna hata internet, kuna changamoto. Yani tunashindwa kuelewa ni nini shida. Kwa hiyo niwaombe sana, kuna mapendekezo wametoa kamati ambako tunakokwenda sasa hivi kwenye kurudisha mikopo asilimia 10. Kwanza ni jambo zuri, especially kipindi hiki tunaelekea kwenye uchaguzi, tunajua haya mambo yanavyoenda. Lakini kabla kuna mambo ambayo wamependekeza pamoja na vigezo vya utoaji wa hii mikopo wameyaeleza pale, na mimi nayarudia kwayo. Basi vile vigezo kabla ya kwenda huko tuhakikishe tumefanya kazi ili tuwe na tija. Bila hivyo tunakuwa tumehitaji kwenye makabrasha huku kwamba tunarudisha mikopo asilimia 10, lakini tutarudi tena hapa na alafu tufanye pilot, tufanye piloting. Jamani, sisi roho zinauma kwa sababu tunajua kwamba tuna keki ya taifa ndogo na tunatamani tugawane. Mheshimiwa Rais anapambana sana kutafuta fedha nje, lakini sisi kama hatupambani humu ndani kuishi tunaonekana yani tunakuwa sasa sisi tunafanya nini? Na kwa kweli mimi wakati naomba hata ubunge hivi vitu ndio ambavyo vitu nafikiri kwenye kuvifanya, kwa sababu mimi ni social development enthusiast. Natamani mambo yaende, yani ifike hatua tulijadili moja tukasema tutafanya moja mbili tatu, tumefanya moja mbili tatu, tumemaliza, tunaenda sita saba nane hivyo. Yani sio kila siku tunarudi tu business as usual. Wengine tunahitaji sana utumishi kuliko hizo nafasi, yani utumishi zaidi kwa watu, kwa sababu nataka siku nikikaa niseme nilifanyia nchi yangu moja mbili tatu. Kwa hiyo naomba tusaidiane na waheshimiwa bunge. Bahati nzuri wanafanya kwenye hili jambo la nani, kamati za taarifa za CAG, bunge tunashirikiana sana, watu unaona wanaongea kabisa, wanaongea sense. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwa wivu mkubwa na bunge lako, kwa sababu wewe pia ni mbunge na najua ungekuwa umekaa kwenye hivi viti, najua na wewe ungekuwa humu kuna waka ukichangia, kwa sababu tunajua na wewe ni brain nzuri. Lakini sehemu ya tatu, kwa naona hapo bado na nafasi kidogo, mimi niko kwenye kamati ya elimu. Tumekuwa tunazungumza mara kadhaa. Kuna mfuko wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu. Tunaomba mfuko wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu uwe na special vote ya kwake peke yake, usiunganishwe kwenye Wizara ya Elimu, ili ujiendeshe kama revolving fund. Kwa sababu mpaka sasa hivi pamoja na namba zime increase, tukienda huko tutaongea huko kwamba tumeongeza namba ya kutoa mikopo, lakini bado ni asilimia 70, hatujafika asilimia 100.